Ebrahim Raisi, kiongozi mwenye msimamo mkali aliyekuwa rais wa Iran. Ebrahim Raisi ni kiongozi wa kidini mwenye msimamo mkali aliye karibu na kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, ambaye kuchaguliwa kwake kama rais mwaka 2021 kuliimarisha udhibiti wa wahafidhina katika kila sehemu ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kiongozi huyo wa zamani wa mahakama mwenye umri wa miaka 63 alimrithi Hassan Rouhani baada ya ushindi wa kishindo katika kura iliyoshuhudia wagombea wengi mashuhuri wenye msimamo wa wastani na wanamageuzi wakizuiwa kugombea na wapiga kura wengi kujiondoa kwenye upigaji kura. Alichukua mamlaka wakati Iran ikikabiliwa na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na matatizo makubwa ya kiuchumi, kuongezeka kwa mvutano wa kikanda na kukwama kwa mazungumzo ya kufufua mkataba wa nyuklia na mataifa yenye nguvu duniani. Hata hivyo, muda wake madarakani umetawaliwa na maandamano dhidi ya serikali iliyokumba Iran mwaka 2022 pamoja na vita vya sasa vya Gaza kati ya Israeli na kundi la Palestina linaloungwa mkono na Iran, Hamas, ambapo vita vya kichini chini kati ya Iran na Israeli vilizuka wazi. Pia amekabiliwa na wito unaoendelea kutoka kwa Wairani na wanaharakati wengi wa haki za binadamu wa kutaka uchunguzi ufanyike dhidi yake kuhusu jukumu lake katika mauaji makubwa ya wafungwa wa kisiasa katika miaka 1980. Ebrahim Raisi alizaliwa mwaka 1960 huko Mashhad, jiji la pili kwa ukubwa nchini Iran na nyumbani kwa madhabahu takatifu zaidi ya Waislamu wa Shia nchini humo. Baba yake ambaye alikuwa kiongozi wa kidini alifariki akiwa na umri wa miaka 5. Bwana Raisi ambaye huvaa kilemba cheusi kinachomtambulisha katika mila za Shia kuwa ni uzao wa Mtume Muhammad, alifuata nyayo za baba yake na kuanza kuhudhuria shule ya mafunzo ya dini ya Kiislamu katika mji mtakatifu wa Qom akiwa na umri wa miaka 15. Akiwa mwanafunzi alishiriki kwenye maandamano dhidi ya Shahi anayeungwa mkono na nchi za Magharibi, ambaye hatimaye alipinduliwa mwaka 1979 katika mapinduzi ya Kiislamu yaliyoongozwa na Ayatollah Ruhollah Khomeini. Baada ya mapinduzi hayo alijiunga na idara ya mahakama na kuhudumu kama mwendesha mashtaka katika miji kadhaa, huku akifunzwa na Ayatollah Khamenei ambaye alikuwa rais wa Iran mwaka 1981. Tuangalie uhusiano na kamati ya kifo ya Iran. Bwana Raisi alikuwa naibu mwendesha mashtaka mjini Tehran akiwa na umri wa miaka 25 pekee. Akiwa katika nafasi hiyo, aliwahi kuwa mmoja wa majaji wanne waliokaa kwenye mahakama za siri zilizoanzishwa mwaka 1988 zilizokuja kujulikana kwa jina la kamati ya kifo. Mahakama hizo ziliendesha upya kesi za maelfu ya wafungwa ambao tayari wanatumikia vifungo kwa shughuli zao za kisiasa. Wengi wao walikuwa wanachama wa kundi la upinzani la mrengo wa kushoto Mujahideen, ambalo pia linajulikana kama People Mujahideen Organization of Iran. Idadi kamili waliohukumiwa kifo na mahakama hiyo haijajulikana, lakini mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema takriban wanaume na wanawake 5,000 waliuawa na kuzikwa katika makaburi ya halaiki ambayo hayakujulikana katika kile kilichokuwa uhalifu dhidi ya binadamu. Uongozi wa Jamhuri ya Kiislamu hawakanushi kwamba mauaji hayo yalitokea, lakini hawajadili maelezo na uhalali wa kesi za kila mtu binafsi aliyenyongwa. Bwana Raisi amekanusha mara kwa mara jukumu lake katika hukumu za kifo, lakini pia amesema walihalalishwa kwa sababu ya fatwa au uamuzi wa kidini wa Ayatollah Khomeini. Mnamo 2016, kanda ya sauti ya mkutano wa mwaka 1988 kati ya Bwana Raisi, wanachama wengine kadhaa wa mahakama na kisha naibu kiongozi mkuu Ayatollah Hossein Al-Montazer iligundulika kimakosa. Katika kanda hiyo, Montazer anasikika akielezea mauaji hayo kama uhalifu mkubwa zaidi katika historia ya Jamhuri ya Kiislamu. Mwaka mmoja baadaye, Montazer alipoteza nafasi yake kama mrithi aliyeteuliwa wa Khomeini na Ayatollah Khamenei akawa kiongozi mkuu baada ya kifo cha Khomeini. Alipoulizwa mnamo 2021 kuhusu jukumu lake katika mauaji halaiki, Bwana Raisi aliwaambia waandishi wa habari, ikiwa hakimu mwendesha mashtaka ametetea usalama wa watu, anapaswa kusifiwa.
Ninajivunia kutetea haki za binadamu katika kila nafasi niliyoshikilia hadi sasa. Mnamo 2017 Bwana Rais aliwashangaza waangalizi kwa kugombea uraisi. Kiongozi mwenzake Bwana Rouhani alishinda muhula wa pili kwa kishindo katika duru ya kwanza ya uchaguzi akipata asilimia 57 ya kura. Bwana Rais ambaye alijidhihirisha kama mpiganaji wa kupambana na ufisadi, lakini akashutumiwa na rais kwa kutofanya juhudi za kutosha kukabiliana na ufisadi kama naibu mkuu wa mahakama, aliibuka wa pili kwa asilimia 38. Hasara hiyo haikuharibu sifa ya Bwana Rais, na mwaka 2019 Ayatollah Khamenei alimteua katika wadhifa mkubwa wa mkuu wa idara ya mahakama. Wiki iliyofuata alichaguliwa pia kama naibu mwenyekiti wa bunge la wataalam, baraza la viongozi wa dini ya Kiislamu lenye wanachama 88 lililowajibika kumchagua kiongozi mkuu ajaye. Akiwa mkuu wa idara ya mahakama, Bwana Rais alitekeleza mageuzi yaliyosababisha kupunguzwa kwa idadi ya watu waliohukumiwa kifo na kunyongwa kwa makosa yanayohusiana na dawa za kulevya nchini humo. Hata hivyo, Iran iliendelea kuwaua watu wengi zaidi kuliko nchi nyingine yoyote duniani isipokuwa China. Idara ya mahakama pia iliendelea kufanya kazi na vyombo vya usalama ili kukabiliana na wapinzani na kuwafungulia mashtaka wa Iran wengi wenye uraia wa nchi mbili au ukaaji wa kudumu wa mataifa ya kigeni kwa tuhuma za ujasusi. Rais wa wakati huo wa Marekani Donald Trump alimwekea vikwazo Bwana Rais kwa sababu ya rekodi yake ya haki za binadamu mwaka 2019. Alishtakiwa kwa kuwa kiongozi aliyesimamia mauaji ya watu waliokuwa vijana waliodaiwa kuwa wahalifu na kuhusika katika kamata kamata ya watu iliyogubikwa na ghasia dhidi ya watu waliofanya maandamano ya chama cha upinzani cha Green Movement baada ya uchaguzi wa rais uliokumbwa na utata mwaka 2009. Bwana Rais alipotangaza kuwania urais kwenye uchaguzi wa 2021, alitangaza kwamba alikuja kama mtu huru jukwaani kufanya mabadiliko katika usimamizi mkuu wa nchi na kupambana na umaskini, ufisadi, udhalilishaji na ubaguzi. Uchaguzi uliingia dosari baadaye wakati baraza la walinzi lenye misimamo mikali lilipowaondoa wagombea kadhaa mashuhuri wenye msimamo wa wastani na wapenda mabadiliko. Wapinzani na baadhi ya wafuasi wa mageuzi waliwataka wapiga kura kususia uchaguzi huo, wakilalamika kuwa mchakato huo umebuniwa ili kuhakikisha Bwana Rais hakabiliwi na ushindani wowote. Alipata ushindi mnono akishinda asilimia 62 ya kura katika duru ya kwanza, lakini waliojitokeza walikuwa chini ya asilimia 49, ikiwa ni rekodi ya chini kwa uchaguzi wa rais tangu mapinduzi ya mwaka 1979. Alipoanza muhula wake wa miaka 4 mwezi huo wa Agosti, Bwana Rais aliahidi kuboresha uchumi ili kutatua matatizo ya taifa na kuunga mkono mpango wowote wa kidiplomasia ambao ulisababisha kuondolewa kwa vikwazo. Alikuwa akirejelea mazungumzo ambayo yamekwama kwa muda mrefu kuhusu kufufuliwa kwa makubaliano ya 2015 yanayozuia shughuli za nyuklia za Iran ambayo yamekaribia kuporomoka tangu serikali ya Trump ilipoachana nayo na kurudisha vikwazo vya kiuchumi vya Marekani mnamo 2018. Tangu wakati huo Iran imelipiza kisasi kwa kuzidi kukiuka vikwazo. Bwana Rais pia aliahidi kuboresha uhusiano na majirani wa Iran, wakati huo huo akitetea shughuli zake za kikanda akizitaja kuwa nguvu ya kuleta utulivu. Makubaliano na Marekani kuhusu kufufua mapatano ya nyuklia yaliripotiwa kukaribia kufikiwa Agosti 2022 licha msimamo mkali wa Bwana Rais katika mazungumzo hayo. Hata hivyo, juhudi hizo zilipitwa na wakati kutokana na matukio nchini Iran. Sasa tuangalie kutikiswa na maandamano dhidi ya serikali. Mwezi huo wa Septemba, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilitikiswa na maandamano makubwa ya kudai kukomeshwa kwa utawala wa viongozi wa kidini. Vuguvugu la mwanamke, maisha, uhuru, Women, Life, Freedom, lilisababisha kifo cha Mahsa Amini, msichana ambaye alikuwa amezuiliwa na polisi wa maadili mjini Tehran kwa madai ya kuvaa hijabu isivyofaa. Mamlaka zilikanusha kuwa alidhulumiwa, lakini ujumbe wa kutafuta ukweli wa Umoja wa Mataifa uligundua kuwa alifanyiwa ukatili wa kimwili ambao ulisababisha kifo chake. Bwana Rais aliapa kushughulikia kwa uthabiti machafuko hayo na mamlaka zinazokandamiza kwa nguvu. Hawajatoa idadi rasmi ya vifo, lakini ujumbe wa Umoja wa Mataifa ulisema takwimu za kuaminika zilionyesha kuwa Waandamanaji 551 waliuawa na vikosi vya usalama, wengi wao kwa risasi. Serikali inasema maafisa wa usalama 75 waliuawa. Zaidi ya waandamanaji wengine 20,000 waliripotiwa kuzuiliwa na vijana 9 waandamanaji waliuawa baada ya kile ujumbe wa Umoja Mataifa uligundua kuwa ni kesi za pamoja ambazo washtakiwa walilazimishwa kukiri makosa baada ya kuteswa. Ingawa maandamano hatimaye yalipungua, kuliendelea kuwa na kutoridhika kwa watu wengi na utawala wa viongozi wa kidini na sheria za hijabu. Wanawake na wasichana wengi kwa dharau waliacha kufunika nywele zao hadharani, kitendo ambacho bunge la Iran na bwana rais walitaka kukabiliana nacho kwa sheria mpya na kuwakamata upya wahusika. Sasa tuangalie kuongezeka kwa mvutano wa kikanda. Mnamo Machi 2023 serikali yake ilikubali maelewano ya kushangaza na mpinzani mkali wa Iran, mamlaka kieneo ya Sunni Saudi Arabia, miaka 7 baada ya kuvunja uhusiano wa kidiplomasia. Lakini mvutano wa kikanda uliongezeka mnamo Oktoba wakati Hamas ilipofanya shambulio la kuvuka mpaka ambalo halijawahi kushuhudiwa katika eneo la kusini mwa Israeli, na Israeli ikajibu kwa kuanzisha kampeni kubwa ya kijeshi huko Gaza. Wakati huo huo, mtandao wa Iran wa makundi washirika wenye silaha na washirika wanaofanya kazi katika Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na Hezbollah nchini Lebanon, Wahuti nchini Yemen na wanamgambo mbalimbali nchini Iraq na Syria, walizidisha kwa kiasi kikubwa mashambulizi yao dhidi ya Israeli katika kile walichosema kuwa ni maandamano ya mshikamano na Wapalestina. Hofu ya kwamba ongezeko hilo la vita hilo liligeuza vita vya eneo hilo kuongezeka mwezi Aprili baada ya Iran kufanya shambulio la kwanza la kijeshi la moja kwa moja dhidi ya Israeli. Rais aliunga mkono uamuzi wa kurusha zaidi ya ndege 300 zisizo na rubani na makombora dhidi ya Israeli kulipiza kisasi shambulio baya dhidi ya ubalozi mdogo wa Iran nchini Syria. Takriban wote walipigwa risasi na Israeli, washiriki wa Magharibi na washirika wa Kiarabu, na kambi ya anga kusini mwa Israeli ilipata uharibifu mdogo tu ilipopigwa. Israeli ilijibu kwa kurusha kombora lililopiga kambi ya anga ya Iran kufuatia wito wa Magharibi wa kuzitaka pande husika kujizuia. Bwana Rais alipuuzilia mbali umuhimu wa shambulio hilo na kusema shambulio la kombora la Iran na ndege zisizo na rubani lilionyesha dhamira ya dhati ya taifa letu. Siku ya Jumapili, saa chache kabla ya helikopta yake kuanguka kaskazini magharibi mwa Iran, Rais alisisitiza uungaji mkono wa Iran kwa Wapalestina, akitangaza kwamba Palestina ni suala kwanza la ulimwengu wa Kiislamu. Ni machache yanayojulikana kuhusu maisha ya kibinafsi ya Bwana Rais, isipokuwa kwamba mkewe Jamile anafundisha katika chuo kikuu cha Shahid Beheshti huko Teheran, na kwamba wana binti wawili watu wazima. Baba mkwe wake ni Ayatollah Ahmad Alamolo, ni imam katika Mashhad. Niwakumbushe pia kuwa Ibrahim Traore wa Burkina Faso anaendelea kufanya vizuri sana katika taifa lake kwa kuwajali wanyonge na maskini wa hali ya chini, jambo linalopelekea wananchi kuandamana kumtaka endelee kubaki madarakani, ili hali kwenye mataifa mengine watu wanaandamana viongozi wao waondoke madarakani kwa sababu hali ya maisha imekuwa taiti sana. Je, viongozi wa Afrika wanajifunza nini katika hili? Mwisho. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii. Asante.